Mtazamaji wa Clouds TV, habari za wakati huu. Karibu sasa katika alasiri ya Clouds TV ambayo tunasema ni alasiri kubwa ambayo pia ni amazing. Imesheheni vitu vingi tu ndani yake. Tuna taarifa moja kubwa ambayo inatoka katika baadhi ya maeneo hapa nchini, lakini pia tuna jicho la habari kana kwamba itoshi, tunaye kocha mchezaji mjuzi wa mambo mengi katika viwanja mbalimbali vya michezo ambaye ana taaluma yake ya kutosha, lakini pia anaweza kuletea taarifa hizo. Langu jina ni Sofia Kesi, kwa niaba ya timu nzima naomba nikualike nikisema karibu tujumuike pamoja. Ni wasaa wa kuweza kuperuzi yale ambayo yameweza kujiri katika baadhi ya maeneo hapa nchini Tanzania katika jicho la habari. Serikali imesema Tume ya Taifa ya Uchaguzi haina mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, hivyo uchaguzi huo huwezi kutumia daftari la kudumu la wapiga kura kwa kuwa daftari hilo lipo chini ya usimamizi kwa mujibu wa masharti ya kifungu cha 12 cha sheria ya uchaguzi sura ya 343. Taarifa ya Sharima Mdeme imefafanuliwa zaidi na Mahija Zayumba.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mwita Waitara ametoa taarifa hiyo akijibu swali la John Mnyika, mbunge wa Kibamba, aliyetaka kujua serikali imechukua hatua gani kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 unakuwa huru na wa haki. Mwita amesema kwa msingi huo, makubaliano yoyote yaliyowahi kufanyika kuhusu matumizi ya daftari la kudumu la wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa yapaswa kuzingatia masharti ya kikatiba na sheria za nchi.
Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi haina mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kutokana na msimamo huo wa kikatiba, uchaguzi wa serikali za mitaa hauwezi kutumia daftari la kudumu la wapiga kura kwa kuwa daftari hilo lipo chini ya usimamizi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa masharti ya kifungu cha 12 cha Sheria ya Uchaguzi sura ya 343. Kwa msingi huo, makubaliano yoyote yaliyowahi kufanyika kuhusu matumizi ya daftari la kudumu la wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa yanapaswa kuzingatia masharti ya kikatiba.
Majibu ya naibu waziri yakamfanya mbunge wa Hai Freeman Mbowe kuuliza juu ya kanuni za uchaguzi ambazo anadai hazikupitia kwenye kamati ya bunge ya sheria ndogo kinyume na taratibu.
Kamati ya sheria ndogo ndogo ya Bunge haijawahi kuona kabisa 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 au kupitia na kuzithibitisha ama kuziaccept ama kutoa maoni kanuni hizi zilizotungwa na TAMISEMI.
Swali.
Nachouliza Mheshimiwa Waziri atueleze katika utamaduni huo ambako tayari kanuni zimeshaingizwa kazini, kamati ya sheria ndogo ndogo ya Bunge haikuzipitia kwa kisingizio kwamba wadau walizipitia ambao sio Bunge. Je, jambo hili ni sahihi?
Sheria ndogo huwa zikishatayarishwa zinapelekwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya uchambuzi, yani vetting, na baada ya hapo mwanasheria mkuu wa serikali humrudishia waziri mhusika na waziri yule anazigazeti. Halafu baada ya hapo zinapelekwa kwenye kikao kinachofuata cha Bunge kwenye kamati ya Bunge ya sheria ndogo kwa ajili ya kuchambuliwa.
Katika hatua nyingine, naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Musa Sima amesema serikali itaendelea kushirikiana na serikali ya mapinduzi Zanzibar ili kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayoleta athari ya mmomonyoko wa udongo katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Vijiji na maeneo. Je, serikali inasema nini kuhusiana na hilo katika visiwa vya Unguja na Pemba?
Kwanza
Nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, amekuwa mdau mzuri wa eneo hili la mazingira, na nimhakikishie tu kwamba katika miradi ambayo inaendelea na kama nilivyosema kwamba tunashirikiana vizuri na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwamba miradi inayoendelea sasa tunaifanyia tathmini, na katika tathmini ile ambayo tunaifanya kila baada ya miezi mitatu, maana yake sasa nitakuja rasmi baada ya bunge hili walau siku mbili hivi kwa ridhaa ya mwenyekiti, ili tukishirikiana na wewe na wabunge wengine kwenye maeneo ya Pemba ili kuyaona hayo maeneo vizuri na kuhakikisha tunayapatia ufumbuzi wa kudumu.
Dodoma bungeni. Shukrani Mahija Zayumba. Kocha mchezaji, mimi najua ni mjuzi wa mambo mengi, au sio? Yes. Nataka kufahamu masuala ya ramli chonganishi huwa anapewa nafasi kubwa sana katika masuala ya michezo.
Sio kubwa sana. Ramli chonganishi sio kubwa sana. Na kwenye michezo mara nyingi sana hao wanaokwenda kwa ajili ya kwa mfano ugombani, yani kugombania namba. Kwa mfano mimi nacheza namba moja. Yaani nyota yangu mimi ing'ae ya kwa ififie.
Okay.
Regardless wewe una kiwango gani na mimi na kiwango gani.
Kwa hiyo unajihusisha pia na masuala hayo.
Oh, kwa michezo hiyo ipo nyingi, ndumba ndumba ipo nyingi sana. Naona hata mchezaji mkubwa yule Emmanuel Adebayo alishatamka hadharani kwamba anarogwa na familia yake ndio inamfanyia hivyo. Ndio maana hataki pata hela anakuwa na mawenge mawenge. Na alimtuhumu mama yake ndio anamfanyia hivyo.
Haelewi jinsi ya kuzitumia.
Kwa hiyo mambo hayo yapo sehemu yote, sio huku tu kazini kwa kina hayo, lakini hata kule nako katika michezo yamejaa.
Do, hatari kweli. Haya, wakati katika michezo akiwa hivyo basi, tunaambiwa jeshi la polisi mkoani Mwanza limewaonya baadhi ya waganga wa kienyeji wanaodaiwa kujihusisha na upigaji wa ramli chonganishi kwa lengo la kujipatia fedha kwa ajili ama kwa njia ya udanganyifu, ikiwemo kusababisha mauaji na vitendo vingine vya uvunjifu wa amani katika jamii, hususan kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Taarifa ya Sara Onesmo kutoka Mwanza inaletwa kwa undani kabisa hapa na Asia Matona.
Katika kipindi cha uchaguzi yapo mambo mengi hutokea. Wengi huhusisha uchaguzi na imani za kishirikina, huku waganga wa jadi wakitajwa ndio chanzo cha kusababisha mauaji kutokana na ramli chonganishi wanazozipiga. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu kote nchini, onyo kali limetolewa kwa waganga wa kienyeji wenye kupiga ramli chonganishi mkoani Mwanza.
Hivi karibuni tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu upo kisheria, na katika chaguzi mambo mbalimbali huwa yanaibuka. Ipo tabia ya baadhi ya wananchi wakati wa kipindi kama hiki wanakwenda kwa waganga wa kienyeji ambao baadhi yao inadaiwa ni matapeli, wanawapa ramli ambazo zinawachonganisha na wananchi wengine na hivyo kupelekea baadhi ya makosa ya kijinai kuibuka. Watu wote ambao wanajifanya ni waganga wa kienyeji wanajipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, huku wakijijenga fikra kwa kuchonganisha watu ili matukio ya kijinai yatokee. Matukio hayo ni pamoja na watu kujeruhiwa au kuuawa. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza halitakubaliana na hali hiyo.
Waganga wa jadi ndio wenye kunyoshewa vidole na kwenye hili la ramli chonganishi na kusababisha mauaji na wengine kutolewa viungo vya mwili. Clouds Habari imepiga hodi chama cha waganga wa tiba asilia mkoa wa Mwanza cha Watiata.
Maana kumekwenda sasa, tunakwenda kwenye siasa, kumekuwa na kuna matukio makubwa yanatokea katika nchi yetu yanashirikishwa na waganga wa tiba asilia, tiba mbadala, hasa katika upande wa masuala ya kisiasa, kwamba wagombea wengi wanakimbilia kwa waganga na kuwashawishi wale waganga kwamba wao wana uwezo kwa kuwa viongozi. Kwa hiyo tunatoa tamko, hatutakubali uhalifu wa aina yoyote ule utakaohusishwa na mganga wa jadi au mganga yoyote wa tiba asilia, kwamba uongozi unatokana na mganga wa jadi. Hakuna chochote kile kinawezekana kikafanyika kwa mtu kupata uongozi kupitia kwa mganga wa jadi.
Nimemtafuta mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Mwanza, Alfred Kapole, anaeleza hofu ya kuelekea uchaguzi na kuiomba serikali.
Tunaomba kwamba tunapofikia wakati wa uchaguzi huu, kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji au waganga wa tiba asilia kwa ajili ya kuona kupata kwamba watu waweze kuwa labda waweze kushinda vyeo na nini. Kwa hiyo tuendelee kuomba jeshi la polisi kwa kuungana na Watanzania wote waweze kutusaidia tuwe na ulinzi wa kutosha tunapoelekea katika hali ya uchaguzi.
Askofu Heri Bwana Majebele ni kiongozi wa dini hapa, anawatahadharisha watu wanaowania nafasi mbalimbali za uongozi wa kisiasa katika uchaguzi ujao wa serikali za mtaa kuwa na hofu ya Mungu.
Imekuwa ni desturi, ndio maana unakuta kwamba wakati wa chaguzi albino wanakufa wengi na watu wanatolewa kafara wengi. Ni kwa sababu tu ya kukosa elimu ya Mungu na ufahamu wa kimungu. Mkono wa albino, mlemavu wa ngozi, hauwezi kukutajirisha wala hauwezi kukuweka madarakani.
Uchaguzi wa serikali za mtaa, vijijini na vitongoji umepangwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu kote nchini.
Na kama hujafanya kazi yako ipasavyo, basi usitegemee njia rahisi yoyote ile kuwezesha wewe kuweza kupata basi huo uongozi ama kupata utajiri kama vile ambavyo wengine wanahisi. Master, ulikuwa na jambo la kusema?
Ya, kuelekea uchaguzi hizi, chaguzi ndogo, chaguzi kubwa, Mbuzi wanakuwa wanapanda bei.
Wa serikali za mitaa ya.
Mbuzi ya of course, soko la mbuzi linakuwa kubwa, kuku wanakuwa kubwa kwa sababu watu wengi unapoenda kwa mganga wanaambiwa lete kuku, tena kuna aina ya kuku, sio kila kuku, hata mbuzi. Kwa hiyo kuku wanapanda bei, hasa majogoo wenye rangi fulani moja, lakini mbuzi nao pia wanapanda bei. Kwa hiyo watu kiembe mbuzi sasa mwingine wanaogopa mbuzi.
Kembe mbuzi kuna changamka kweli kweli wakati huu.
Wakati huu mbuzi wanapanda bei sana.
Haya. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hakuna chochote ambacho unaweza ukakipata ukafanikiwa kwa njia iliyo rahisi rahisi. Fanya kazi, wananchi watakuona na utaendelea kuwa katika madaraka. Tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee huko Mtwara ambapo mradi wa usambazaji wa gesi asilia majumbani unaotekelezwa na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC kuanza kunufaisha nyumba 125 za kata ya Reli manispaa ya Mtwara Mikindani pamoja na taasisi tano ikiwemo vyuo na magereza. Juma Mohamed huyu hapa kwa undani zaidi wa taarifa hiyo.
Hayawi hayawi sasa yanakuwa, naweza nikasema hivyo. Ni vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa miaka kadhaa iliyopita, lakini ikaonekana kama labda havitofika, lakini taarifa ya kufikia kwamba mradi wa usambazaji gesi majumbani ambao ulikuwa unazungumzwa mkoani Mtwara, sasa hivi shughuli inaendelea, na hivi ninavyozungumza mkandarasi yuko site, tayari mabomba yameanza kutandazwa, na hapa nilipo ni moja ya maeneo ambayo ni maeneo ya mwanzo kabisa kunufaika na mradi huu. Tayari hapa ninaye mwenyeji wangu ambaye ni mwakilishi wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC. Yeye taweza kuzungumza naye nipate kujua sasa mradi huu umefikia wapi na nini ambacho kinaendelea kwa sasa hivi.
Mimi naitwa Eva Swila, ni mhandisi wa gesi kutoka Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania. Kama ulivyoona hapa, shughuli zinazoendelea sasa hivi ni utekelezaji wa mradi wa kuunganishia gesi asilia katika nyumba za wananchi kwa ajili ya matumizi ya kupikia katika kata ya Reli, katika mtaa wa Reli A na Reli B. Kwa hiyo kwa sasa hapa shughuli zinazoendelea ni uchimbaji wa mitaro kwa ajili ya kupeleka mabomba kwenye nyumba, kwa sababu hii gesi yetu inapelekwa hadi kwa mtumiaji kwa njia ya mabomba, na tutakuwa na meters nje ya nyumba kama tunavyofanya kwenye umeme. Kwa hiyo sasa tunatandika mabomba na baadaye tutakuja kuunganisha meters kwa watumiaji wote wa mtaa huu. Kwa hiyo kwa sasa mradi wetu huu utaunganisha nyumba zipatazo 125 kwa kuanzia katika mkoa wa Mtwara kwenye hii kata, na pia zitaunganisha taasisi nne katika hii manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo ni vyuo vya walimu viwili, shule ya Mtwara Technical na gereza la Lilungu na chuo cha Mtakatifu Agostino ambacho kipo karibu sana na maeneo ya hapa.
Hebu tuzungumzie kuhusiana na majiko ambayo yanatumika sasa hivi kwenye gesi hii ya LPG. Ndiyo hayo ambayo yatatumika baada ya kuwekwa hii miundombinu ya gesi asilia.
Majiko yana utofauti kidogo kwa sababu hizi gesi mbili, yaani LPG na hii gesi asilia, tabia zake kidogo zinatofautiana kidogo kwenye kuungua. Kwa hiyo wakati wa uunguaji wa gesi kwenye majiko kuna kifaa kidogo kinaitwa nozo. Hicho kinapatikana ndani ya jiko. Kwa hiyo nozo zinazotumika kwenye majiko ya LPG na nozo zinazotumika kwenye majiko ya gesi asilia zina utofauti kidogo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na jiko ambalo analitumia sasa hivi LPG, kitakachokifanyika sasa hivi tutaliangalia ile jiko limetengenezwaje. Kwa hiyo tunaweza tu kumbadilishia ile nozo akaendelea kulitumia hilo hilo, au tukaliangalia ile jiko kwa jinsi ambavyo limetengenezwa tukaona kwamba hili halifai kabisa, kwa hiyo tutamshauri huyo mteja anunue jiko ambalo sasa litafaa kwa matumizi haya.
Yes, na hapa tayari naye mmoja ya wanufaika wa mradi huu wa gesi asilia ambayo inasambazwa na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC katika kata hii ya Reli, manispaa ya Mtwara Mikindani. Brother, jitambulishe kwanza, unaitwa nani, wa Tanzania wakufahamu?
Kwa jina naitwa Shaibu Kasulu, ni mkazi wa Reli B.
Wewe unakuwa ni miongoni mwa wanufaika wa mwanzo kabisa wa mradi huu. Hili kwanza umelipokeaje?
Kwa kweli nimelipokea vizuri, ingawa kuna changamoto tu moja mbili tatu, hatukujipanga, lakini bahati nzuri wahusika wamejaribu kutafuta njia mbadala ya kuweza kutatua. Kwa hilo kuhusu swala la ulinzi wa mradi huu, wala hilo halina tatizo, kwa sababu watu wameshapokea vizuri, maana yake wanajua faida ya huu mradi. Kwa hiyo hilo wala sio tatizo kwetu, tumejipanga tu vizuri.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Kila la heri. Naam, kama ambavyo nimezungumza na mmoja wa wanufaika wa mradi huu wa kusambaza gesi majumbani, na ameweza kuelezea machache juu ya kile ambacho yeye kwake anakiona kama ni manufaa kutokana na ujio wa mradi huu. Lakini serikali ya mkoa naye haikuwa nyuma kuzungumzia mradi huu wa usambazaji wa gesi majumbani, kwa sababu mradi unatekelezwa katika mkoa wa Mtwara, katika manispaa hii ya katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Kwa hivyo mkuu wa mkoa ameweza kutoa kauli yake juu ya mradi huu, namna ambavyo unatekelezwa na mapokeo ya mkoa juu ya kile ambacho kinaelekea kuwanufaisha wananchi wake.
Na tunachoendelea nacho kwa sasa hivi ni kutoa elimu kwa wale ambao watatumia hiyo gesi, lakini sehemu ambako zitapita hizo gesi. Na nimshukuru sana kamanda wa zimamoto, amekuja naye na mapendekezo kuhakikisha kwamba zile tahadhari za msingi zinachukuliwa ili zisilete hiyo gesi isilete madhara kwa watumiaji kwa kipindi ambacho itakuwa imeingizwa kwenye maeneo.
Basi kwa hayo machache ndiyo ambayo tumekuandalia kutokea hapa katika manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara juu ya mradi wa usambazaji wa gesi asilia majumbani ambao unatekelezwa na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC kwa ajili ya wananchi wa eneo hili la manispaa ya Mtwara Mikindani. Kwa awamu ya kwanza ndaambiwa kwamba kuna awamu ya pili inafuata. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia kile ambacho kinafanywa na serikali hasa katika shirika hili la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds TV.
Shukrani sana Juma Mohamed kutoka hapo Mtwara. Naamini ni habari njema kwa wakazi wa Mtwara, nyumba 125 si haba kwa kuanza. Lakini pia hapa jijini Dar es Salaam pia miradi kama hiyo tayari imeshaanza kufanywa na naamini mchakato utazidi kuendelea.